Tanzania ni moja kati ya nchi zinazoongoza kuwa na sheria nzuri za ardhi, ambapo watu wengi huja na kujifunza kutokana na utaratibu uliopo kutengeneza na kulinda ekolojia ya nchi kwa kuwa na hifadhi za mapori tengefu na hifadhi za misitu. Hayo yamesemwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa katika kikao cha Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoani Iringa, akiendeleza ziara yake, ambapo amesema Watanzania wengi kwenye vijiji vingi na hata maeneo ya mjini wanaishi karibu na hifadhi, na wale wa mijini wanaoishi karibu na maeneo ya watu wengine, asilimia kubwa ya maeneo aliyoyatembelea wanaheshimu mipaka ya hifadhi na mipaka jirani zao. Pia ameongeza kuwa katika maeneo yote watu wengi wanaovamia maeneo ambayo hawana haki nayo, asilimia kubwa ni watu wanaojua wanachokifanya, na baadhi yao ni viongozi ambao ni vinara wa uvamizi ambao wapo nchi nzima.
Mkuu wa mkoa, viongozi wa mkoa, utaratibu wa kuwa na hifadhi mapori tengefu, hifadhi za misitu ni utaratibu ambao unalenga kutengeneza na kulinda ekolojia ya nchi yetu. Kama kila mtu ataruhusiwa kumega kipande cha hifadhi, zikimalizika maana yake na nchi itakuja kumalizika siku moja. Na mimi niwapongeze katika utekelezaji wenu, hata kwenye yale maeneo ambayo kwa jinsi baraza lilivyokuwa limeelezewa likashawishika kuazimia kwamba watu wabaki kwenye hifadhi, lakini mlipoenda uwandani mmeshauri vyema kwamba watu watoke wapishe hifadhi zibaki. Nawapongeza sana. Niwathibitishie, tutachukua case study ya Iringa na tutaitumia kwa maeneo mengine. Na kwa bahati mbaya, na nyinyi mmeeleza vizuri, na nitaomba nilisemee hapa kwa nchi nzima, Watanzania wengi kwenye vijiji vingi na hata maeneo ya mijini wanaoishi karibu na hifadhi na kule mijini wanaoishi karibu na maeneo ya watu wengine, asilimia kubwa ya maeneo mimi niliyotembea wanaheshimu mipaka ya hifadhi na mipaka ya majirani zao. Ila huwa wanatokea makundi mawili. Kwanza kuna akina sisi, mimi kutoka zangu Dar es Salaam huko na jimbo langu Ukonga, nikishakuja Iringa na mimi nikatamani na mimi niwe na shamba la miti, kwa kuwa mimi ndio Jerry Silaa na sitaki utaratibu mwingine, na sina kijiji cha kupewa ardhi, naingia kwenye hifadhi nikijua wazi naingia kwenye mipaka ya hifadhi. Ama nikuta shamba nikaambiwa ni la mtu ambaye labda hajaliendeleza aidha kwa uwezo wake ama ni mtumishi kwa sehemu ya mbali, mimi nikipima uzito wangu na wa kwake, mimi najithibitishia kwamba nikiingia hapa uwezo wake kunitoa ni mdogo. Kwa maeneo yote, ukienda Bagamoyo Mapinga, ukienda kwenye misitu za hifadhi, ukienda hapa kwenye misitu ya Sauli, ukisoma taarifa hii, watu wengi wanaovamia maeneo ambayo hawana haki nayo, asilimia kubwa ni watu wanaojua wanachokifanya. Baadhi yao ni akina sie, nadhani mnanielewa. Na mara nyingi wakishavamia wanatengeneza mwangwi mkubwa, kwa sababu wanao mdomo wa kusema na sauti kubwa ya kuweza kutengeneza taharuki. Tumepita pale Singida, liko shamba la Wizara ya Kilimo. Ukisoma mataarifa mezani utaambiwa wako wananchi wengi wameingia kwenye shamba lile na tumege eneo tuwamilikishe waweze kuendesha. Ukienda pale watu 50 hawafiki. Lakini ukikubaliana nao kukutana nao nje ya shamba watakwambia tuko 3000. Lakini ukifika shambani ukianza kuwatafuta 3000 hata 50
Hawafiki.
Ukikuta kamanda hapo unaweza unaweka ngapi? Sasa mimi naweka 500. Ziko wapi? Hata eka moja aliyosafisha haifiki. Ila anajua kwamba mkibanana kwenye ofisi kama hizi tukadeclare tumekata hekta 10,000 kwa ajili ya kugaia watu 3000, kila mtu apata eka zake 3, yeye atapata za kwake 500. Na mara nyingine, na amesema vizuri hapa kamishna msaidizi, hata basi hana nia hizo hekta 500 kwenda kulima. Akizipata ataziuza, akimaliza ataendelea zile nyingine zilizobaki.
Baada ya miaka 5, 6, 10 ijayo itakuja taharuki nyingine tena. Itakuja tena zoezi la kumega maeneo ya umma. Nimeyasema haya kwa kirefu, mkuu wa mkoa, katika kuwapongeza ninyi viongozi na watendaji wa mkoa wa Iringa, ambapo kwenye maeneo yote mmetumia utaalamu wenu, na nilisema pale ofisini kwamba ardhi katika nchi zenye sheria nzuri za ardhi, Tanzania ni moja kati ya nchi inayoongoza, na wako watu wengi wakuja kujifunza kwetu. Kwa hiyo wataalamu wana uwezo kabisa wa kutatua migogoro ya ardhi bila kuingia kwenye nia ama kuingia kwenye ushawishi wa kumega maeneo ya hifadhi. Na utapoenda kwenye shamba kama ile la Sao Hill ukamega ekari 500, leo tunazungumza hapa, ndani ya mwaka mmoja tutakutana hapa kuja kumega ekari nyingine.
Mm. Mm.
Hiyo dhambi haiishi.
Maisha
Na kwa sababu limewezekana, kesho itatengenezwa taharuki nyingine, mwangu utaitika, nitakuja tena hapo waziri naambia kuna watu wameingia huko, watu wa TFS wanawasumbua, maana yako maneno yanatumika na maneno sehemu zote utayakuta. Sikia watu walikuwa wanapigwa, wanabakwa, lakini anapisia kumwambia matukio ya ubakaji mangapi yameripotiwa, hakuna tukio hata moja. Waliopigwa wako wapi? Hakuna hata. Sema mwangu unatengenezwa mkubwa, mnakuja mnakaa tena vikao, mnaangalia. Hapa kuna sehemu zilikuwa zinasema kaya zipo 3, unaenda kwenye msitu hakuna kaya hata moja. Lakini tukisema tuamue kupitia makaratasi haya bila kwenda uwandani, tunaweza kufanya maamuzi, kesho shamba hili na msitu huu hautokuwepo. Na kuna neno nimelipata hapa na mimi nitalitumia, viongozi na vinara wa uvamizi wapo nchi nzima. Viongozi na vinara, mimi nao wengine nimewakuta kule Sumbawanga, na ukitaka kujua wana nguvu, nimetoka huko Jumamosi, wananirudisha tena Ijumaa hii, yaani kilomita zaidi sijui kilomita mia ngapi toka Mbeya. Yaani wana uwezo wa kutengeneza taharuki mpaka ziara kama hii. Ziara ni ya mkoa mzima, mheshimiwa mkuu wa mkoa, na hapa kwa masana naondoka hapa, viongozi mpo na kazi inafanyika, lakini ziara ya kwenye kata inatengeneza mwangwi ambao paka kiongozi wa wizara, waziri, anaamua kuiacha kurudi tena baada ya wiki. So ukiwa na kata kama zile 10 nchi, kuna kazi ya wizara itafanyika?
hamna.
Tuna mikoa hapa bara 26.
Mhm.
Hivi kila mkoa ukiwa na kata ile namna ile moja, hamna kazi itafanyika wizara. Lakini kwa nini? Kwa sababu ni watu mabingwa wa kutengenezwa mwangwi.
Taharuki.
Na kama mtu amefuatilia ziara yangu Sumbawanga, kulikuwa na mkutano wa kijiji kijijini, lakini wale huwezi kukuta kijijini, unakuta barabarani. Na ni watu well connected na ni well organized. Sababu hata taarifa za ziara hizo wanazo. Kwa wanasema barabarani wanakusimamisha. Lakini ukiwasikiliza maelezo yanaenda yanakosa mashiko. Na kwa bahati mbaya wale walikuwa wameshakutana na mkuu wa mkoa. Na mkuu wa mkoa maswali yake alipokaa nao akauliza, hapa katika nyinyi nani mwenyekiti wa kijiji? Hakuna. Nani mwenyekiti wa kitongoji? Sasa je, kuna kutoka hakuna uongozi? Kwa nilivyoenda mimi wakawa wamejimodify kidogo hivi. Wakawa mwenyekiti wa kijiji na diwani. Sasa wale viongozi kwa sababu wamekuwa bullied, wamesimama tu pale, hawana wanachokisema. Sasa kwa msaidizi wangu mmoja nyuma anasema, mmoja anasema mbona sasa hawaongei? Lakini hawana cha kuongea. Sababu ile hoja wanaoibeba wale watu wenyewe hawai own. Mwenyekiti wa kijiji kikubwa alichokifanya alikuwa na cheti chake cha usajili wa kijiji. Basi yeye ndo kazi pekee aliyoifanya, lakini hana ile argument ya wale hana. Na wanapangana maneno, lakini yote ukija kuyasikiliza hayana mashiko. Lakini wanaandika barua ofisi kubwa za nchi, wanateza taharuki, maneno makubwa. Na mwisho wa siku, sababu nchi ni nchi sikivu na rais wetu rais sikivu, lazima viongozi tutatumwa twende tukasikilize. Mwisho wa siku ni viongozi na vinara wa uvamizi.
Wa uvamizi.
Na yako maeneo mengi ya nchi wanafanikiwa, yako maeneo wana mitandao mpaka baadhi ya maafisa wako wana mitandao na wanasheria fulani, kwa wanateza utaratibu ambao na wanafahamu, sababu wanateza zile loophole za sheria, na hakuna sheria iliyoandikwa duniani isiyokuwa na loophole. Ukiisoma kwa nia ya uhalifu utapata. Yaani ukiamua kusoma sheria kwa sababu mimi nataka niangalie hii sheria hii ya wanyamapori wapi inaweza kutokea, utapata tu, sababu unatafuta sehemu ya uhalifu. Yaani kuna maana hamna sheria iliyoandikwa kubwa hivi, kuna maeneo tu kwa imeachwa tu.
Useme nasoma sheria ya uhamiaji, nataka kutokea sehemu utapapata tu kwamba hapa the law is silent, na kutumia muda teza makesi ex parte. Hata sio makesi mengi, ndio maana hata serikali iliamua wakati fulani ikaondolea mamlaka mabaraza ya kata ya kuhukumu, ya kwa sababu mabaraza ya usuluhishi. Soma kesi nyingi na hukumu nyingi za mabaraza ya ardhi ya kata kabla ya mwaka 2021, zote ni ex parte. Sababu anajua anakushtaki mkuu wa mkoa uko zako Iringa, anakushtaki kule Mbweni, unaandikiwa summons, hauendi, wanakupiga ex parte. Na ile hukumu ina nguvu ya kisheria. Na bahati mbaya ukienda kukata rufaa, unakata rufaa kwa proceedings na ruling ya ile baraza. Huwezi kwenda kutaka kupeleka na ushahidi mpya kwenye rufaa. Kwa yako maeneo hasa mijini, hayo masyndicate ya viongozi na vinara wa uvamizi yanafika wakati yanatengeneza loopholes, yanapata mahukumu na yako level kubwa. Kule Dar es Salaam sisi tuna wale wakubwa kabisa wale. Wale ambao sasa nguvu zao ni kubwa kabisa. Lakini safari hii pumu imepata mkohozi. Safari hii sasa Mheshimiwa Rais amechukua sasa mtu naye wa mjini mwenzao kabisa wa Dar es Salaam, kafanya waziri wa ardhi. Wote tunafahamiana pale mjini wote. Yaani hakuna mimi wa kuhadisiwa. Wote, yani hata atajua nanianzia wapi, kwa sababu mimi nimekuwa diwani Ilala pale, nimekuwa meya Ilala, maardhi yote mimi nayajua. Kamishna wangu namwambia mtaa gani, namtajia mitaa, sasa mheshimiwa samahani, nitakuonyesha kwenye ramani. Yaani hakuna sehemu mimi siijui Dar es Salaam. Na hamna sehemu mpya. Mpya Dar es Salaam mpya sasa ni mkoa wa Pwani. Lakini wana uwezo wa kumharasi mtu, wanavamia viongozi wakubwa, wanavamia ardhi za viongozi wakubwa nchi, na kwa sababu wana hiyo courage na wanajua kwamba hapa nikiingia nitavuta faili, nitaangalia lina ofa, lina hati, nitapandishia ofa. Wewe ukiwa na ofa ya 89 dakika 87. Anajitezea haki ya muda. Anateza wana lubricate system, anapata hati. Lakini tumeanza kuifanyia kazi na mimi naamini kwamba haki itasimama kwenye Wizara ya Ardhi.